Rais wa Urusi Vladimir Putin ameviagiza vikosi vinavyohusika na silaha za nyuklia kuwa tayari kwa lolote, yani kuwa on high alert. Maofisa wa juu wa nchi zinazoongoza NATO wamejiruhusu kutoa kauli za kutisha kuhusu nchi yetu. Kwa hiyo namwamuru waziri wa ulinzi kuweka majeshi maalumu katika utayari. Putin amenukuliwa kwenye mkutano ulioonyeshwa kwenye runinga na waziri wa ulinzi Sergei Shoigu pamoja na General Staff wa majeshi ya Urusi Valery Gerasimov. "Yes sir," alijibu Shoigu. Rais huyo wa Urusi pia amesema vikwazo vilivyowekwa kwa Urusi ni kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali RIA Novosti, majeshi hayo ya kimkakati yameundwa kwa ajili ya kujihami na vitisho dhidi ya Urusi na washirika wake pamoja na kuwatisha mahasimu wake, ikiwemo kwenye vita kwa matumizi ya silaha za nyuklia. Tayari Marekani imejibu baada ya taarifa hizo kufahamika. Kwenye mahojiano na CBS News, balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema hatua hiyo haikubaliki. Mwandishi wa BBC wa masuala ya usalama Gordon Corera ameandika kuwa kiongozi huyo wa Urusi tayari alikuwa ameshatoa onyo la kificho kuwa yupo tayari kutumia silaha za nyuklia wakati ameanza kuivamia Ukraine. Wiki iliyopita alionya kuwa yeyote atakayejaribu kuwazuia Urusi atakiona cha mtema kuni na kwamba atakachowafanyia hakijawahi kufanyika kwenye historia yao. Maneno hayo yalitafsiriwa kama ishara ya kitisho kwa kutumika kwa silaha za nyuklia kama nchi za magharibi zikitaka kumzuia. Mwandishi huyo anasema kuyaweka majeshi hayo katika utayari ni sawa kuweka urahisi wa kutumika silaha za nyuklia haraka zaidi, lakini anadai haimaanishi kuwa anataka kuzitumia sasa hivi. Urusi imejikusanyia silaha za nyuklia kwa wingi zaidi duniani, lakini pia inajua kuwa NATO inazo za kutosha kuiangamiza Urusi kama zikitumika. Lakini lengo la Putin kwa kauli yake hiyo ni kuichimba tu mkwara NATO inayoiunga mkono Ukraine kwa kutengeneza woga na wa umbali gani anaweza kwenda, na pia kutengeneza mkanganyiko wa aina gani ya msaada kwa Ukraine unaweza kuonekana kama umezidi. Katika hatua nyingine, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Evgeny Yenin amesema mazungumzo kati ya wawakilishi wa Urusi na Ukraine yatafanyika asubuhi ya Jumatatu. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema rais wa Belarus Alexander Lukashenko amempigia simu Jumapili hii.